Nina uhakika Omoyo remix ya Harmonize featuring JaneMisso umeitazama, umeisikiliza pia. Kwa upande wa audio umeisikiliza, na kwa upande wa video maybe probably utakuwa umepata ya time ya kuweza pia kuitazama, iwapo kama umeitazama hii exclusive interview mara baada ya video kutoka. Lakini kama umeitazama kabla ya video kutoka, basi kama ni audio utakuwa umeisikiliza vizuri. Niko na JaneMisso, mama.
Niambie.
Uko poa?
Ko fresh kabisa.
Uko poa kabisa. Nilikuwa nakuogopa, nashindwa hata kuongea kishikaji kabisa.
Labda kwa sababu ya upako.
Kumbe mama mwenyewe akitulia yuko fresh kabisa.
Ko fresh sana.
Maskini ya Mungu, kumbe bwana uko poa kiasi kwamba mpaka nahisi nakubana
Hapana, yani niko vizuri kabisa.
kabisa. By the way, hongera, nimeitazama Omoyo, ni noma.
Ni balaa.
Yaani ina umoto wake ndani yake.
Yani ni fire juu ya moto.
E bwana, watu wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje mama akapiga ngoma kama ile na Hamo.
Yeah, ni vipaji vimekutana.
Umekutana kipaji wa kipaji.
Ni vipaji vimekutana.
By the way, hebu nipe utaratibu wa namna ambavyo mlitengeneza ile ngoma, ule wimbo. Mliutengenezaje? Mlikutanaje?
Labda nifafanulie vizuri unamaanisha?
Natamani kufahamu mpaka mnafanikiwa kutengeneza audio ilikuwaje? Mazingira ya kutengeneza, mlikutana ama kila mmoja alipeleka voice?
Yani ni kwamba, yani unajua tulivyokutana, kila mmoja alikuwa na amani na mwenzie.
Sawa sawa.
Ya yale mahusiano ya ndani, ile divine connection, inaitwa divine connection kabisa kabisa kabisa.
Connection ni upako sasa.
Unaona kila mtu anamfeel kabisa mwenzie.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kwanza kile kitendo cha Harmonize kuniambia anataka tufanye ile kazi, nilimwangalia kwa mtazamo wa mbali, sikumchukulia poa.
Yeah.
Kwanza nilielewa kabisa hiki ni kipaji kinaongea na wala sio Rajabu.
Sio mtu nayemuona mimi.
Ehe, huyu sio Rajabu, lakini ni kipaji kinaongea. Kwa hiyo tuliongea kivipaji. Nikaelewa hiki ni kipaji kinaongea, kinaongea ndani ya kipaji. Kwa hiyo tukayaweka mambo mezani, tukajadili, tukatengeneza msingi wa kufanya hiyo kazi, na biti ikatengenezwa, tukaingiza sauti hapo hapo. Testi kabisa, lakini tukaona imekubali kabisa.
Kwa maana hata mashairi mliandikia pale.
Hapo hapo hapo, hakuna aliyekuwa ameandika, hakuna.
Has_Billion, unaamini vipaji havifosiwi eh?
Kabisa, vipaji havifosiwi.
Mlifanyia ilikuwa ni wapi? Studio wapi mlikutana?
Studio kwake kule Salasala. Ah, sorry, kule nani Mbezi.
Ni Konde Gang HQ au ulienda mpaka pale ofisini?
Kabisa. Pale Huseni.
Najaribu kupata picha, ilikuwa ni malango ya kwanza kwenda
Ya, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda, lakini nilikuwa na amani kwa sababu ninamfahamu Konde Boy, kwa sababu tuliwahi kuonana kwa mara ya kwanza. The way tulivyokuwa tunaongea, niliona moyo wake.
au uliniambia ile ya Zanzibar?
Ehe, ile ya Zanzibar tulionana airport, tulikuwa tunasafiri kwenda Zanzibar na tulipanda ndege moja.
Yeah.
Nilimwona ni kijana ana moyo wa
Hana tatizo.
yani ana moyo wa ajabu sana. Ana moyo wa kujishusha. Kwa hiyo hata wakati tunaongea, hata hiyo siku alivyoniita pale tulivyokutana, akaniambia tu, JaneMisso, mimi ni shabiki yako. Kwa sababu nilimuuliza kwa nini mimi?
Wakati amekuita kwa ajili ya huu wimbo.
Nikamuuliza kwa nini mimi? Akasema ni wewe kwa sababu mimi ni shabiki yako muda mrefu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na hii nyimbo nilikuwa yani naipenda sana. Nilikuwa namuomba Mungu anisaidie tu tupate nafasi nikushirikishe mawazo yangu na kile ninachokisikia moyoni tufanye kazi. Mimi nilimuelewa moja kwa moja.
Haikuchukua muda.
Nilimuelewa moja kwa moja kwa sababu tulishawahi kukutana na tukaongea, tukapiga story pale uwanja wa ndege. Na nikamuelewa kabisa kwamba huyu kijana yuko very very talented kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Ilichukua kama muda gani kukamilisha purukushani zote hizo?
Kazi ya, kwa tulianza kuanzia, yani tulikaa karibia masaa sijui mangapi. Zaidi ya masaa sana kabisa. Tulikaa, ilikuwa usiku kuanzia saa 6 mpaka asubuhi saa 11.
Kweli mlihangaika.
Tulishughulikia na story tu za hapa na pale, mnacheka, mnasahau tena kurekodi, mnacheka. Mchungaji tupige pawa hapa, mnapiga pawa.
Omba, mnaomba.
Niliona Ibra aliposti akasema, aliandikaje? Mwanazbilo ni kama ulipita kwenye nitakwenda huko, tupache, nitakuja huko. So mpaka asubuhi ndo mkawa amekamilisha.
Ya, tukawa tumekamilisha kazi, ilikuwa ni nzuri sana. Kila mtu akasikia moyoni, hakika kazi imefanyika nzuri.
Sawa sawa. Kwa appreciation zikawa zimetokea pale pale.
Kabisa kabisa, kwa sababu walikuwa wengi, hata yeye mwenyewe kulikuwa kuna timu yake. Mimi mwenyewe nilienda na watu na timu yangu, nilienda na meneja wangu na mapresenter wengine tulikuwa nao. Kwa hiyo ilikuwa ni timu kubwa zaidi ya watu 30 usiku huo tulikuwa pale.
Mlikuwa
Ehe, tulikuwa wengi.
bwana, ninajaribu kuangalia vibe lako. Tukikupa nafasi ya kucheka unacheka kweli. Kwa hiyo najaribu kupata ile vibe lenu mkiwa mle ndani. Hamo alikuwa anakuambia mambo gani nje ya wimbo?
No, tulikuwa tunapiga tu story, ni mcheshi, ana utani mwingi, lakini ni mtu ambaye ana upendo, ana upendo sana sana, afu ni muwazi, yuko very straightforward kabisa
Sawa sawa. Akiona sisi tunasema ukizingua anakuambia umezingua.
kabisa kabisa. Yaani moyo wake uko very open kabisa, uko wazi kabisa.
Ndio maana nenepa.
Yaani yuko wazi sana sana sana. Ni kijana mzuri sana.
Sawa sawa.
Kwa mimi, kwa sisi ambao tumekuwa karibu, tumefanikiwa kuwa naye karibu, nimemwelewa. Lakini kwa wale walioko nje, hata wanao kuna kuta labda kuna mtu mwingine anaweza akaongea ni kwa sababu hamjui. Kikaa naye karibu ni mwingine kabisa. Ni mnyenyekevu sana.
Mimi natamani nifahamu kwenye baada ya kurekodi wimbo ukakamilika hiyo saa 11, najua ulisafiri ukatoka ukaelekea nyumbani. Mipango ya kuuachia, moyo wako ulikuwa unadundaje, unatamani utoke?
No, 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 no. Yaani kwanza tulivyomaliza kila mtu alikuwa na furaha. Tukasema hebu tuuache kwanza huu wimbo. Tuache upumue, maana kazi iliyofanyika sio ya kitoto.
Eti upumue.
Ehe.
Okay?
Tuache tu kwanza tuache wimbo. Akasema bwana ananitaga mchungaji wangu, mchungaji.
Mupe space.
Nikamwambia sikiliza, mimi namuitaga mchungaji msaidizi. Sasa sikiliza, tutulie kwanza, tuache, tujipepee kidogo kwa kazi tuliyoifanya.
Yeah.
Okay, basi baada ya siku ngapi ngapi ndio akaniambia mchungaji, tumeanza kuiedit ile kazi. Lakini ni nzuri sana. Kweli nikapata kakionjo, nikasema kabisa.
Imekaa sawa.
Baadaye tukapanga, tukaonana kwenye video shooting. Tumefanya video na yenyewe kali sana. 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 Yaani kama mnavyoiona video, kama inavyoiona.
Mwanazibia nimemwacha ongee tu ili uweze kusikiliza mwenyewe.
Yaani mambo ni moto, mambo ni fire.
Bwana Mwanazibia, nadhani mmesikia namna ambavyo ilirekodiwa, namna ambavyo alienjoy kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 11. Ilichukua muda mrefu and ukamaliza ukaenda nyumbani, bado mnawasiliana, maisha yanaendelea. Mipango ikoje ya kuhakikisha sasa nyimbo leo imetoka, tumeisikia, mipango iko vipi mingine?
Mipango ipo. Unajua hizi kazi zinahitaji tu idea. Na ile connection tulionayo ni idea tu, hakuna kitu kingine. Akitokea mtu ana idea na mwenzie, namshirikisha. Ndio maisha yanaenda.
Mwanazibia, nadhani kwenye upande wa wimbo umesikiliza, tumeichambua hata kabla hujaitazama, kwa yule ambaye hajaitazama video ama umeitazama exclusive kabla video haijatoka, lakini kwa audio nadhani kwa sababu imeshatoka ametuelekeza vizuri muda, studio na maisha mengine. This time Harmonize ni mwanao.
Kabisa ni mwanangu kabisa. Mwanangu na ni mimi, tuseme mimi ni mchungaji wake.
Bwana
Imeshakuwa Jenny Hamo, Jenny Harmonize, Jenny Konde Game, Jenny
bwana, mpaka jina limebadilika. Bwana, endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
ni familia yangu kabisa.
Ameshakuwa familia.
Familia kabisa, familia.
Mwanazbilion, endelea kwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya exclusive. Kama umeitazama hii video na bado huja subscribe, unachelewa mno. Kuna exclusive zingine zitakuja za Jenny na mambo mengine pia na mastaa wengine ambao wamekuwa ukiwafuatilia kile inapokuwa leo. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.